Hello dear friends, welcome again to my channel, is me teacherd. Leo tunaendelea na somo la geography ku count down zile topic ambazo zinatoka au zinatumika kutunga mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2023 2024. Tulishaangalia topic za history, tulishaangalia topic za civics, lakini leo tunaenda kuongeza sasa kuangalia topic za geography. Kwa hiyo kwa mwanafunzi ambaye unatarajia kufanya mtihani mwaka huu au ni mwalimu ambaye unawafundisha wanafunzi wako, hizi ndizo topic ambazo zitahusika katika mtihani wao wa geography. Kwa hiyo ni vizuri upite kama mwanafunzi uangalie, je, katika hizi topic umecover, ni vitu gani ambavyo umevisoma, ni sehemu zipi ambazo umeshazipitia na zingine ambazo bado hujazipitia. Cha msingi kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Na moja kwa moja hii ni geography kwa both, kwa maana ya school pamoja na private, na nitaenda haraka kwa sababu sitazungumzia geography peke yake. Mtihani huu utakuwa na maswali 11 na utakuwa na jumla, utakuwa na section A na B ambayo utakuwa na jumla ya marks 100. Kwa hiyo section B itakuwa na maswali sita ambayo yatakuwa na marks 10 10, itakuwa na marks 54. Section C itakuwa na maswali matatu ambayo mwanafunzi atakiwa kujibu maswali mawili na itakuwa na marks 15. Section itakuwa na A, B na C. Okay? Sasa zile topics ambazo tunataka tuzione ni topic zifuatazo ambazo unatakiwa kama mwanafunzi umezicover. Ya kwanza ni inaitwa concept of geography. Zipo almost topic kama 25. Ni kuanzia form 1 hadi form 4. Kuna concept of geography, yani kuanzia ile what is geography. Kuna solar system, kuna major features of the earth's surface, kuna weather, kuna climate, kuna map reading and interpretation, kuna photograph reading and interpretation, kuna elementary survey and map making, kuna introduction to research, lakini kuna application of statistics, kuna agriculture, kuna water management for economic development, kuna sustainable use of forest resources, kuna sustainable mining, kuna tourism industry, kuna manufacturing industry, kuna sustainable use of power and energy resource, kuna transport, kuna structure of the earth, kuna factor that affect the earth, kuna climate and the natural regions, kuna soil, kuna human population, kuna settlements pamoja na environmental issues and management. Hizi ndizo topics ambazo kama mwanafunzi kuanzia ulivyoanza form 1 miaka yako minne, hizi ndizo topic ambazo zitatumika kwenye mtihani wako. Kwa hiyo unatakiwa ujipime kupitia hizi topic. Je, kama tukisema soil, umeisoma soil, unaijua? Sasa ukija kuangalia application yake sasa, jinsi ambavyo wame specify, utakuja kugundua haina specification sana. Cha msingi mimi nipende tu kuzingatia hizo topic ambazo zimekuonesha. Sitazungumzia Bible knowledge kwa sababu sio wanafunzi wote wanaosoma Bible knowledge, lakini nita skip, naweza nikaacha hapa kwa mtu ambaye ni mtu wa Bible knowledge anaweza kaziangalia tu haraka haraka, lakini nitajump haraka haraka na elimu ya dini ya Kiislamu nitaiacha. Nitakuja kuzungumzia fine arts nitaiacha pia kwa sababu sio wanafunzi wengi wanahusika. Music pia nitaiacha. Ehe, nitatafuta physical education pia nitaignore. Nataka niangalie art, mbona hizi zimekuwa Kiswahili. Yes, kwa upande wa Kiswahili nitajaribu kuonesha topic chache au za muhimu ambazo unatakiwa umecover. Ni topic ziko sita. Haijatofautiana sana na ile syllabus iliyokuwepo mwanzo. Muhitimu utapimwa katika mada zifuatazo: ufahamu, utapimwa kama kwenye sarufi, kuna utumizi wa lugha, kuna uandishi, kuna maendeleo ya Kiswahili na fasihi. Unaweza ukaziona ni ndogo hivi lakini ni pana sana. Kwa hiyo ukiwa kama mwanafunzi unatakiwa uwe umepita katika hizo nanili. Lakini kwenye upande wa English language topics ambazo unatakiwa umezicover ni kama zifuatazo. Topics ambazo unatakiwa umezicover kwenye English language lazima ujue giving direction, the location, place. Kuna express opinion and feeling, writing, In a variety of text, cards, message, personal and application letter using appropriate language, content and style. Kuna reading variety of text, comprehension, confirmation, information from the media and dictionary use. Kuna expression, person and a group, routine and likes and dislikes. Kuna topic nyingine inaitwa expressing ongoing activity. Kuna namba topic nyingine inahusu talking about one's family, giving descriptions and talking about culture activities. Kuna talking about past events, activities, and expressing future plans or activities. Lakini topic nyingine ni asking for service, nyingine ni using appropriate language, content and style in speaking, na ya mwisho kabisa ni interpreting and analysis literary work. Hizi ndizo topic ambazo kwa English language, inaitwa English language watakupima nazo. Kwa hiyo kama mwanafunzi lazima ujipime kuona upo wapi, umecover vipi. Kuna French language, hii nita ignore maana itakuwa ni kuna literature in English, hii inaweza nikakupitisha, ambapo examination candidate will be tested in the following topic. Mwanafunzi utakuwa tested katika introduction to literature, oral literature, written literature, appreciating and analysis plays, appreciating and analysis, analyzing novel and a short story, appreciating and analyzing poetry. Na list of the text ya vitabu utakavyokuwa tested navyo ni Lion and the Jaguar, kuna Trial of the Brother Joe na nini hivyo ambavyo nafikiri mwanafunzi unavifahamu, sitaki nivisome vyote. Hiyo ni kwa upande wa English literature in English. Arabic language nita ignore kwa sababu ni Kiarabu na sikifahamu. Nitajump haraka haraka nikulete kwenye Chinese, nita ignore pia. Nitakuleta kwenye physics. Physics bwana, kuna topic ni nyingi ziko almost, ngoja tuone. Physics 2, kuna physics 1 na physics 2. Sasa examination content candidate atakuwa katika physics 1, mimi sitaziso. Kuna introduction to physics, introduction to laboratory practice, measurement, force, Archimedes principle and the law of rotation, structure and the property of matter, properties of matter, kuna pressure, kuna work, energy and power, light, static electricity, current electricity, magnetism, force in equilibrium, simple mechanism, motion in straight line, kuna Newton laws of motion, kuna temperature, kuna huyu anaitwa sustainable energy resource, kuna sources, alafu kuna application of vector, kuna friction, kuna optical instruments, kuna thermal expansion, kuna transfer of thermal energy, kuna measurement of thermal energy, kuna vapor and humidity, kuna waves, kuna electromagnetism, kuna radioactivity, kuna thermionic immersion, kuna electromagnetic, kuna elementary astronomy na geophysics. Alafu physics 2 sasa ndio hiyo, kuna mechanism, kuna heat, kuna light, kuna wave na electricity. Hiyo ndio atakupima nayo. Sasa mimi naomba niende haraka haraka. Chemistry ni topic gani zitatunga? Ni nyingi pia ziko hapo. Nataka nimalize haraka. Kuna introduction to chemistry, laboratory technique and safety, kuna heat source and flame, kuna the scientific procedures, kuna matter, kuna air combustion, lasting and fire fighting, kuna oxygen and hydrogen, kuna wave water, kuna fuel and energy, kuna atomic structure, kuna periodic classification, kuna formula, bonding and nomenclature, kuna culture, chemical equation, kuna hardness of water, kuna acidic base and salt, kuna mole, the mole concept and the related calculations, kuna volumetric analysis, kuna ionic theory and Electrolysis, kuna chemical kinetics and equilibrium and energetic, kuna extraction of matter, extraction of metals, kuna compounds of metals, kuna non metals and their compounds, kuna organic chemistry, kuna soil chemistry, kuna pollution. Kwenye upande wa actual practical kutakuwepo na hii qualitative analysis, chemical kinetics, equilibrium and energetic volumetric analysis. Hiyo ni kwa upande wa chemistry. Kama nimekosea spelling utanisamehe kwa sababu mimi ni mwalimu wa geography, Kiswahili na history. Kwa upande wa biology pia ina topiki zake kadhaa ziko hapa. Biology 1 iko hapo, sitaki nizisome, unaweza ukaziona hapo. Kuna introduction to biology, safety na nini na nini. Biology 2 na yenyewe ziko hapo. Nadhani nitakuwa nimemalizana na nyie kwa upande wa labda mathematics itakuwa ndio imebaki. Nitakuwa nimemalizana na watu ili swali walikuwa wananiuliza sana topiki zingine. Sasa nafikiri sasa tumefikia mwisho, sitazi mtu niuliza tena, na mimi nimejaribu kuzifafanua kwa urefu. Ambayo itakuwa imebaki basi unaweza ukaniandikia kwenye comment nikaja nikaisemea. Basic mathematics ndio hii nilikuwa naitafuta, topics zake ndio hizi hapa, kuanzia number, fraction, decimal place, unashuka units, nini, accounts mpaka kwenye hiyo wanaita function. Kwa hiyo nadhani sina deni na mtu. Thanks for watching, see you next time. Is me Teacher D. Bye bye.